Leo wanasikiliza mjadala mmoja, nikawa nasikiliza clip moja ya mjombangu, na naomba nimtaje, mnisamehe kidogo, ya mjombangu, maana mamangu wa mzazi anatoka Singida. Sasa kuna mjombangu mmoja anatoka Singida, makamu mwenyekiti wa Chadema, akawa anakosoa mawazo ya rais ya kuwajumlisha watu wanaokosoa kwenye mchakato wa kuboresha mambo. Kukosoa sio kubaya, lakini alikuwa anatumia maneno ya hovyo sana. Anasema hivi, na naomba mnisameni anukuu maneno yake ili jambo hili lieleweke. Anasema haya mawazo ya rais ni matope. Mawazo ya rais ni matope. Anasema haya mawazo ya rais, ametumia neno la Kiingereza, anasema presidential rubbish. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, rais huyu mstaarabu ametupa platform ya kuongea. Sisi ni mashahidi. Miaka miwili mitatu iliyopita tusingeweza kufika hapa. Katoa fursa ya kuongea, na mjomba wangu kaenda kuchanganya mambo. Anasema rais anataka watu waende kutoa mawazo kwenye bandari. Rais anasema ni kwenye tume ya mipango. Lakini ukiacha kwamba huyu ni rais, huyu ni mama. Huyu ni mama wa Kitanzania. Kitendo cha mtu mzima kumtukana hadharani, tunajenga jamii gani? Jamii ambayo leo ametukanwa Mama Samia, kesho atatukanwa mama yangu, kesho kutwa atatukana mama yako. Tunataka hawa watoto waamini kwamba ukipishana na mzazi wako unaweza kumwambia wewe mzazi, hii akili yako ya matope. Ndiko jamii tunataka kuipeleka, kwamba ukipishana na mzazi wako utamwambia this is rubbish. Ndiko tunakotaka kuipeleka Tanzania yetu. Lakini ndugu zangu, huyu ndio rais ambaye akiwa makamu wa rais, mjomba wangu alipigwa risasi hapa, akaenda kutibiwa Nairobi. Kiongozi peke yake wa ngazi ya juu wa nchi hii aliyefunga safari kwenda kumuona hospitali na kumpa pole ni Rais Samia, ambaye leo anasema akili yake ya matope, akili yake ni presidential rubbish. Ndio jamii tunaoijenga. Akiwa rais akafunga safari akaenda kwa mjomba wangu Ubelgiji alikokuwa amekimbilia, akamuita, akampa pole hadharani, akamwambia mdogo wangu pole, sasa rudi nyumbani. Karudi nyumbani kwa akili hiyo anayoita ya matope, presidential rubbish. Lakini ni rais huyu ndio akasema mlifungiwa kufanya mikutano yenu, ruksa nendeni mkafanye. Ile ruksa ni rubbish, ni matope. Ni kweli kwamba tunataka watoto wetu waanze kuwatukana wazazi wao?